Kuendeleza miradi iliyosimama pamoja na kupiga jeki uti wa mgongo wa kiuchumi katika kaunti hizi. Hii ni kufuatia ushirikiano kati ya kamati ya ugavi wa fedha, Benki Kuu ya Dunia na Wizara ya Fedha hapa nchini.
Serikali za kaunti zilitengewa zaidi ya shilingi bilioni 300 katika bajeti ya mwaka 2019 hadi 2020. Aidha, mjadala huu kuhusu fedha hizi ni kuwa hali ya kucheleweshwa ama kusitisha miradi huibuka mara kwa mara. Lakini kwa sasa meli hii inasubiriwa baada ya maafikiano ya kutoa hela za mkopo. Jane Kiringai ambaye ni kamishna katika kamati ya ugavi wa fedha ana imani kuwa fursa hii itaipa kaunti nafasi ya kufanya miradi muhimu na kuhakikisha kuwa maamuzi maalum yamefanyika.
I think one of the challenges that came up, and they also acknowledge, at that point when we were doing that academy in February, there was not a single county government that had a clean audit. And this is where they say just getting your finance systems and structures in place was really fundamental. The other key point is that for a county to get a good rating and to qualify to get to access products in the credit market, your capacity to generate your own revenues is so critical. And at that time, you see counties were struggling to improve their performance, to correct the revenue, to achieve the potential they could in terms of their own sources of revenue. That's another weak area, because one of the things when the Treasury is providing the guarantee, one of the things they're going to look at is their capacity perhaps to even finance whatever instruments they put in the market through their own sources of revenue, rather than what they're getting from the central government.
Na je, George Ouko ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kamati hii ana maoni yapi kuhusiana na mbinu za kupambana na ufisadi katika kaunti ikizingatiwa kuwa taifa limekuwa likikumbwa na visa vya ufisadi?
Actually, this rating is a key instrument. Okay, this rating is used globally. When you hear somebody has got double A rating, people scramble. Okay, they come and knock on your door, says, please take our money, because they know you're so good, you'll pay back. If your rating is poor, nobody bothers. It's a way of sorting out who can borrow, who cannot. So this, what we are doing here, will pick out, and we don't expect there to be like, we'll pick out the best ones, and those are the ones who will be ready to go to market at some point in time. So that is the instrument to make sure, so to sort out the counties.
Francis Kimemia ambaye ni gavana wa kaunti ya Nyandarua pamoja na Wycliffe Wangamati ambaye ni gavana wa kaunti ya Bungoma ni mojawapo wa viongozi waliohudhuria hafla hii.
Maximum value to the lives of the people. There must be a linkage between what contributes to the lives of the people and to what is being borrowed for, so that we don't borrow to buy vehicles, but borrow to improve health, improve water, improve roads, improve energy, improve those things that really matter in the lives of the people. I think then this project will be very, very useful, and it will not go away. I'm hoping Treasury will talk and support this initiative, because we are very scared of the issue of guaranteeing, and also the way, I'm not complaining, but I know they borrow well, but we need to work together in this borrowing and see that we also share who borrows what.
I think for the people in this room to appreciate, I know the CCs do understand this, that out of our budgets, and if I were to give an example of Bungoma County, out of our budget of 12 billion shillings, 70% of that money goes towards recurrent expenses. You remain with about 25 to 30% that is available for development. I think the process that we have started today will help us enhance and develop the development agenda of counties across the country.
Kwa sasa, baadhi ya kaunti ambazo zina historia safi ya vitabu vya hesabu ni pamoja na Mombasa, Meru, Bungoma, Makueni, Nyandarua, Laikipia, Samburu na Lamu. Serikali za kaunti zinajizatiti na kutengeneza mbinu zitakazosaidia kuongeza kwa mapato ya kaunti na kuchangia katika kukua kwa uchumi wa ujumla. Mwihaki Njogu, KUTV, Nairobi.